You people, sijui kama mnamzingatia Ayomitide wa Jux sasa hivi. Kama hamumzingatii, basi inabidi muanze kumzingatia namna ambavyo amechange, namna ambavyo amebadilika baada ya kupata mtoto. Yaani mimi nilitegemea ule urembo kidogo utapungua, kwa sababu tumekuwa tukishuhudia wanawake wengi baada ya kupata mtoto kuna namna wanakuwa wanapunguza ule urembo na vitu vingine pia, lakini kwa upande wa mke wa Jux, Ayomitide wa Jux, Priscilla ambaye yupo nchini Canada, ameendelea kuonesha kwamba yeye ni wa kitofauti kabisa, yeye ni expensive life. Kwanza picha linaanza mtoto wake yule Rakim, kwa sababu kama hauna habari basi nikupe habari. Huyu sasa hivi ana mtoto wa kiume ambaye amempata na Jux, anaitwa Rakim na alizaliwa nchini Canada. Kule alikuwa na mama yake tu Iyabo. Mtoto mwenyewe sasa hivi ni star kweli kweli, yani kwenye peji yake ana siku kadhaa tu toka amepostiwa mpaka sasa ana zaidi ya followers 100,000 na wameenda kinoma noma. Hapa ngoja tuangalie, huyu mtoto ana followers 194,000. So amezaliwa kule. Nilikuwa nataka tu nikupe updates then tuje kuangalia namna ambavyo anaonekana sasa hivi. So hizi ni picha ambazo ameposti muda mfupi tu toka ambavyo ameweka kwenye ukurasa wake Instagram. Alikuwa kwenye vazi fulani hivi classic noma noma. Niliona yupo na Chioma, kwa ambao wanafuatilia stories za hawa watu nadhani Chioma mtakuwa mnamfahamu, amekuja mara nyingi sana hapa Bongo, lakini pia kwenye sherehe zote ambazo Priscilla amezifanya alikuwepo. So yupo nchini Canada sasa hivi anaendelea ku have fun, kuenjoy, yani maisha yako tofauti sana. Kwa wengine ndio hivyo tena, hao shabarikiwa, tusiseme sana, au sio? Sasa nataka tulizungumzie kidogo hili vazi, namna ambavyo limemkaa, na unajua kwamba sasa hivi yupo kwenye situation ambayo watu wengi hawakutegemea kama atakuwa anavaa fashion kama hivi na atakuwa anapendeza. Kwa hiyo lazima tulijudge na tuzungumzie hili vazi ambalo alivaa. Kwanza nimependa quality ya nguo, quality ya picha ilikuwa ni ya kistar sana, yani haikukaa loko, kwa sababu huyu ni star, so lazima vitu vifanyike kistar. Na kitu ambacho kinanivutia zaidi, ukipita kwenye page ya huyu dada imekaa kihadhi zaidi, yani unaweza tu ukaona kwamba hii page ni ya star bila tu kuambiwa. So ilikuwa ni vazi fulani hivi ambalo lilikuwa lipo simple, vazi ambalo unaweza ukalivaa hata ofisini. Kwanza nilipenda rangi ya hilo vazi, lakini kitu kingine ukizingatia hapa, amebeba hizo ni Dior, mzee wangu, ni noma sana. Hizo vitu ni expensive kinoma noma, ni brand hapo. So inawezekana ukawa kuna mikoba, kuna cheni na vitu vingine pia, lakini kuna hii picha nyingine ambayo inamuonyesha akiwa amebeba mkoba wa Gucci na Dior. So alienda shop kununua brand ambazo ni noma, yani expensive kweli kweli. Nadhani itakuwa ni mtonyo Jux anatoa. So aliandika if you adore her, Dior or her. So kaandika, afu niliona Jux pia akaja kucomment hapa, kaandika see my wife looking good baby. Yeye mwenyewe Jux nadhani kashangaa, yani kashangazwa namna ambavyo mwanamke wake anaonekana, japokuwa ana mtoto sasa hivi. Sasa unajua wenzetu wana utofauti kidogo, kwa sababu unajua Priscilla sio mbongo. So inawezekana akawa anatumia aina tofauti kabisa ya kumlea mtoto, labda ananyonyesha kwa utaratibu maalum, so inawezekana akawa anaishi hayo maisha na ndio maana anaendelea kuonekana vizuri. Wewe mwenyewe nadhani utakuwa ni shahidi kwa baadhi ya mastaa hapa Bongo ambao tumewahi kuwashuhudia walivyopata mtoto, hali ilikuwa tofauti kabisa, yani watu walibadilika kinoma noma, kuanzia mionekano. Kuna wengine pua zinakuwa tofauti, lakini huyu binti nadhani mwili wake akabarikiwa sana, kwa sababu hata kipindi ambacho alikuwa yupo katika situation ya ujauzito alikuwa bado na muonekano mzuri, muonekano ulikuwa ni ule ule, kama ambavyo unaona hapa kwenye picha anavyoonekana, bado alikuwa ni Priscilla yule yule. So kuna watu ambao walikuwa wana judge, unajua kwenye vitu kama hivi wananzengo wengi huwaga wanajitokeza na kuzungumza, wanasema kwa sababu huyu binti toka amefunga ndoa ilikuwa ni muda mfupi sana, lakini baadaye ikaja kuonekana na tumbo kubwa, so alilibana au inakuwaje? Kwa sababu ukiangalia picha ya kwanza ambayo ilipostiwa ilikuwa ni Agosti 10 na ngoja ni kuonyeshe vizuri hapa picha ya kwanza ambayo ilikuwa ni ya ujauzito, ilipostiwa tarehe 26 Julai, lakini posti zingine ambazo zilipostiwa nyuma kama ndoa na vitu vingine pia ambavyo vilifanyika, ngoja nikuonyeshe. Kama hii ilikuwa ni June, na huu ndio ulikuwa muonekano wake. So namna ambavyo unaona hapo na alivyokuwa anaonekana juu ni tofauti kabisa, yani mwili ndio ulikuwa unaonekana hivyo. So watu walikuwa wanasema labda alibana tumbo na ndio maana anaonekana hivi sasa hivi. Nimekuwekea hivi kutokana na watu wanavyojudge muonekano, wanasema kwamba huyu hakuwa na ujauzito, kuna mtu mwingine.
Alizaa nini walipandikiza, ni story tu za wananzengo huko mitandaoni ndio wanazungumza hivyo, lakini ukija kuangalia sasa hivi Priscilla anaonekana kwa muonekano tofauti kabisa. Ni mtoto wake kwanza anaonekana atakuwa ni bisho sana, kwa sababu jina tu ambalo amempa ni jina kali kinoma noma, hilo la Prince Rakeem. As you can see, watu wana enjoy maisha jamani. Yani unajua hii nadhani itakuwa ni funzo pia kwa mastaa bongo, unapokuwa unapata mtoto so unakuwa umepoa nini. Hata nimeona pia kwa mastaa wa mbele kama Cardi B akipata mtoto namuona bado anakuwa yuko classic vile vile, anaendelea kuenjoy, ku have fun. Lakini pia kwa upande wa Rihanna, hao ndo mastaa ambao wamekuwa wakizaazaa sana kwa muda mfupi, lakini bado wanaonekana wakiwa katika ile quality poa kabisa. So yuko na mshikaji wake hapa Chioma, na mtoto wake bado hajamweka hadharani, hajamposti kwa sababu tunajua mastaa wengi waga wanafanya hivyo baada ya mtoto kutimiza mwaka mmoja ndio anamuonyesha sura yake. So hapa ilikuwa ni bado time, na unaweza ukachukulia mfano pia, kwa mfano kama Nandy na Billnass walimuonyesha Kenaya baada ya kutimiza mwaka mmoja, lakini pia wengine wengi ambao wamefanya hivyo kama Marioo na Paula. So kwa upande wa Jux pia huenda ikawa hivyo, lakini Jux mpaka sasa hivi hajaonana na mtoto wake. Jux yupo Bongo anaendelea na kampeni za CCM bana. Lakini kitu kingine ambacho kilimfanya asiende Canada mpaka leo hii ni kutokana na masuala ya visa. Alikosa visa ya kuingia nchini Canada, so alikuwa anahangaikia masuala ya visa. Nadhani mpaka sasa hivi vitu vitakuwa vinaenda sawa na ataweza kumuona mtoto wake, na huenda akawa amemuona kwa njia ya video call na vitu vingine pia. So Priscilla anaendelea kuwa mkali kinoma noma. I don't know anataka kufungua nini. Niliona nisema nipite kwenye simu comments kidogo hapa, nikaona comment ya Chioma alimwandikia kwamba Daddy Juma Jux is spoiling his baby real good. So inaonekana kama Jux alituma mtonyo ili huyu bibie akamnunulie baadhi ya vitu Rakeem aanze kushine, au sio? Yani niko excited kweli kweli kuona huyu mtoto akikua na atakuwa mtoto wa aina gani, kwa sababu tunafahamu baba yake ni mtu wa brand, mtu wa mavazi, mtu wa fashion toka kitambo. Amekuwa mmiliki wa African Boy mpaka leo hii anataka kufungua brand yake ya mavazi hapa Bongo. So nategemea kuona utofauti kinoma noma kwenye lifestyle ya Rakeem, tofauti na watoto wengine wote wa mastaa ambao tumewashuhudia, kwa sababu hata ukiangalia page yake namna ambavyo imeanza kuwekwa, imewekwa ki classic zaidi. Kwanza mtoto anaitwa hapa Bongo kuna mtoto anaitwa Prince kweli? Sidhani kama kuna mtoto anaitwa Prince. So huyu atakuwa ni Prince wa kwanza Bongo huenda. Anaitwa Prince Rakeem Ayomide Mkambala, atakuwa ni mtoto ambaye ana uraia wa nchi tatu kwa sababu kazaliwa Canada, au sio? Babake ni Mbongo, mama yake ni Mnigeria. So tusikilizie, lakini kitu ambacho kimenileta hapa na hii posti ni uone tu namna ambavyo Priscilla anaonekana amezaa, lakini anaonekana poa sana. Binti ni mzuri kinoma noma. Hapa Jux inabidi ajipige kifuani mara tatu afu ajipongeze aseme mimi ni mnoma sana, au sio? Una comment gani kuhusiana na huu muonekano wake baada ya kupata mtoto? Niandikie hapo unasema comment, nikukumbushe usubscribe na turn on alama notification.